Nakapa msimu mmoja na nusu, msimu ujao tupo naye yule. Yule biashara imeshaisha yule. Yule anamfuata wenzake, kwani Lipuli wako wapi? Sio alikuwa anatutambia tambia hivyo tukienda pale mkoani Iringa na tukazia. Ila akikutana watoto wa Mudi wanagongwa 5, wanagongwa 6. Siku hiyo nikaenda nikamshusha mimi mpaka leo, ingawa ni timu ya nyumbani, mpaka leo nikamwambia nenda huko uliko. Tumekigudulia mbali. Kwa hiyo sasa hata yule UF yule, yani mimi nampa msimu mmoja na nusu. Huo wa pili huo na ananing'inia kama embe, hatupo naye kwenye ligi kuu ile. Bye bye. Sisi tunajua katika timu ambazo zinatukomalia sisi. Unajua unavyoikomalia Yanga, yani sasa umemkomalia baba yako. Sasa baba yako akikugea razi, ukija kuporomoka daraja kuja kupanda tena huko. Bwana, labda sio Tanzania inageuka kuwa Tanganyika, Tanzania kutoka Tanzania na kuwa Tanganyika. Kwa hiyo kale katoto siku leo nisipoka wamba saba humo ndani huko. Yani katika katimu ambako na hasira nako na sijui katakuja sijui. Tunaona mimi rais wote Tanzania imekuja mapema. Wewe unafikiria kina Msonda wajaenda kule Ruangwa kwa sababu kula tizi la kufa mtu. Unafikiria kina Mwamba yule pale Pacome Master, kwa nini hajaenda kule Ruangwa? Kula tizi la kufa mtu. Gamondi tumemsikiliza jana aliposema. Anasema moja kati ya timu ambayo nataka nipe kisasi cha kufa mtu. Sasa tuseme vita na kisasi. Maana wale wanasemaga vita na kisasi watoto wa Modi. Sisi tunasema moja kati ya timu ambao tunakuja kumuuliza leo kwamba zile goli ngapi anafungaga ngapi? Inatufunga kama goli 2 na 2 1 2, kila msimu 2 1 2 1. Ila tukija hapo waka tunakawamba moja. Kwa hiyo sasa leo sasa ndio tutaona sasa waka kananifunga kwa juhudi zake binafsi, kwa kikosi alichosajili, au inakuwaga mambo au kinyemba. Sasa leo sasa ale wake kaje kakija hapa. Kilichomkuta Belouizdad pale Benjamin Mkapa. Unakumbuka Belouizdad alitufungaga ngapi kule? Alitufungaga 3. Alipokuja hapo no street no surrender nikamwamba ngapi? Nikamwamba 4. Tena mpaka ngumi zimetembea kwa Belouizdad mpaka sasa hivi kocha wao wapo naye. Yanga hiyo nakwambia sisi ni mwendo wa kudufua. Sasa huyu na yeye nakuja kumpelekea moto. Yani huyu kaingia cha kike.
Lakini huyu anasema nyie na huyu mtu na kaka yake.
Nani na mimi katika Tanzania nilikuwaga na mtoto mmoja tu shehe. Alikuwaga ni Toto Africa. Na ndio maana hata ukiangalia jezi za Toto Africa na Yanga, kama zinaendana tena, sio kama zinaendana endana. Mimi naitwa Dar es Salaam Yanga African, wala wanaitwa Toto Africa. Yaani tunaendana endana. Yaani sasa Coast na watoto wa Mudi. Shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Mimi katika ligi hii sina mtoto bwana. Mimi yoyote anayekuja kijichanganya mwanangu 7, akijichanganya 5 tena naacha kihama mpaka nadunda na mawe kule mpaka kocha anamtimua. Kwa hiyo sasa haka katoto msiseme kama katoto ketu bwana. Mimi mtoto wangu ashapromokaga daraja bwana. Toto Africa na sielewa atakuja kupandaga lini kwenye ligi kuu hii. Kwa hawa wote tunaona katika ligi kuu hii wanataka kushindana na bingwa wa nchi. Unajua hivi vitimu vikimfungaga Yanga wenyewe kwanza vinapata umaarufu, maana kumfunga bingwa wa nchi si swala la kitoto. Umemfunga bingwa alobeba medali za CAF si swala la kitoto kaka. Na ndio maana watu ukiangalia hata kwenye ligi kuu hii unaona wadhamini wanakimbia kwenye vitimu vidogo vidogo na kuja kwetu sisi bwana. Ndio maana unakuta hata upande kule sasa hivi wanalia kweli kweli, anasema haiwezekani mdhamini wa ligi kuu yoyo. Huyo yeye anataka mdhamini Yanga jamani. Hata wewe mwenyewe shehe, hivi timu ndogo utaanza kudhamini. Wewe timu ya manyufa kila mahali utaenda kudhamini. Timu haina mwenyekiti, haina mwekezaji, wewe utaenda kudhamini. Lazima ukimbie kaka. Lazima uje kwa mabingwa wa nchi. Angalia mpaka wengine huko unaona wachezaji washagundua deli la juisi. Huko wanaanza kuonyesha Yanga kidole. Sasa tunaomba sisi na Dube wapi na wapi jamani? Kwa hiyo tunakuja kwenye ule msemo wa zamani. Malipo hapa hapa unaona bana. Mbinguni unaenda kupiga story.
Kwa mnalipa kule kabisa.
Sasa tulipe shehe, mimi sijui ukiniuliza Lucky Dube Simba sasa hivi yuko wapi? Mimi nakwambia bimba Tanzania kubwa hii kaka. Unaweza ukakuta yuko Mbinga, unaweza ukakuta yuko Dodoma, kwa mimi sijui bwana. Ila mimi ninachojua Lucky Dube kagundua deli la juisi. Kwa hiyo sasa ngoja ngoja. Ila tuangalieni jamani. Unajua ukiangalia ule msemo wa Feitoto na huyu Lucky Dube naona kama vinaendana endana kwenye Lucky Dube mimi namgeuza Lucky Dube namgeuza kama yani unatoa ile Lucky Dube ile sasa unaitoa Lucky Dube unaweka Dube. Unaambiwa Feitoto tunakwenda kucheza dhidi ya watoto wa Mudi pale jamani. Si nani Azam. Unakumbuka kuna iliibukaga ile kwamba Feitoto anasema kwamba Yanga inamlisha sukari, Yanga sina mpango la maharage, sina sukari, sijui Yanga inamtesa. Unakumbuka hiyo? Alafu akaenda mbali zaidi akasema yeye ana ugomvi na Yanga, yeye ugomvi wake yeye na Engineer Hersi. Kwamba huyu Feitoto huyu katumwa na watoto wa Mudi. Ngoja tulidunde ili lifunga madishi, afu baadaye tunamuita Feitoto. Baba baada ya kumdunda muuza lambalamba. Ile habari ya Feitoto ikapililia mbali. Kwa hata Lucky Dube juzi naye kaibuka hivyo. Akamwambia mimi jamani sina ugomvi na Azamu. Mimi ugomvi wangu ni Bakhresa. Akiondoka Bakhresa anabaki. Kwa hiyo unaona watu wanakwenda mle mle. Kwa hiyo sasa sisi jibu jepesi rais wote mimi nampa. Nawapa hii hapa Azamu. Alomaliza masuala ya Feitoto, mwambieni aje amalize na ya Dube. Si hatujui Dube yuko wapi bwana. Tuangalie msimu ujao ataenda kuchezea wapi. Tanzania kubwa hii shehe. Unajua hata nikija kwa rais wangu wa heshima yule mstaafu, namnukuu kidogo hapa nikiwa kama rais wote Tanzania, namnukuu Kikwete.
Alisema mtu akigonga nyumba yako mawe usisikitike. Na wewe chagua pa kwenda kugonga. Tena ikiwezekana beba nyundo kubwa nenda kashushe nyumba zima. Kwa hiyo Azamu asilie sana. Malipo hapa hapa duniani naenda kupiga story tu. Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye huku kwenye ligi huku, acha nimbagajue kwanza huyu nahisi na mbele hapo na mechi zangu mbili. Nikimbagajua huyu Jumaa ngapi? Alhamisi nina wale nani wale Geita Gold. Geita Gold na mechi inayofuata tarehe 17 wa uzalambalamba yake wafunga ukwaji. Na mechi zangu kama tano nataka nitangaze ubingwa. Kwa hiyo watoto
Mashaka, tumeona taarifa kuhusiana na uwanja wa Jamhuri kufungiwa na watani zako hapa. Wewe sema.
Sio umefungiwa jamani. Unajua alosema ule uwanja umefungiwa. Yani ule kakwepa kama nyoka kibisa. Baada ya kunyoka hivi kaenda hivi. Unaona bana? Yani yule itakiwa anyoshe. Unajua watoto wa Mudi bana walikuwa wameuchagua kwanza alichaguaga shamba la bibi kule. Shamba la bibi lilivyofungiwa wakaja kuchezea mechi kadhaa hapa. Sasa hapa walivyoona Yanga anashinda 5-5 zakaona naye huyu Yanga huyu ngoja nikimbie. Unakumbuka kwenye mechi walienda walipokutana na mtu na shoga yake nani Azamu. Wakaenda kutangazia na juisi Mwanza ndo akachagua uwanja wa nyumbani. Baada ya kutoka sare kule akaona uwanja unifai tena. Likakimbia likaenda Morogoro kule. Lilivyokwenda Morogoro likakutana na Nyapala. Hivi mwanajeshi anafanya mazoezi kwenye vigingi, alafu unampeleka kwenye uwanja wa vigingi. Amewambwa na wale nani yule nani Mbangula yule. Habari ya mjini ni Mbangula. Ukitaka kuuliza habari ya Mbangula wauliza watoto wa Mudi. Kilichowakuta pale Morogoro watoto wa Mudi hawana hamu. Kwa sasa wale watoto wa Mudi baada ya kusema bwana tunataka tuhame uwanja twende Dodoma. Sasa wakawatuma watu waseme ule uwanja umefungiwa. Watupe sharti na vigezo, uwanja umefungiwa kwa kosa gani? Kwa hiyo ina maana jamani, hivi kwa nini wakati mtoto wa Mudi kachagua ule uwanja, kwa nini wasingemkatalia kwamba uwanja huu bwana umefungiwa? Kwa nini kawangwa mtoto wa Mudi? Alafu siku ya pili yake zinaibuka story kwamba uwanja umefungiwa, wale cha kubanga cha kubanga. Kwa wameliona toto la Mudi likiendelea kucheza pale Morogoro, wameliona katika wanaenda kupoteza michezo yote. Na sijaelewa limekimbilia wapi tena, maana limerudi tena hapa hapa. Hapana, liambieni likacheza Zanzibar kule. Waambieni huu uwanja tena umfai tena. Na hapa likija linaanza kucheza kesho na Singida. Kwa hiyo baada ya kutoka jela kule nasikia lilikuwa limeshtakiwa na wale bwana jela wale. Sasa kule nasikia limetolewa zamani lilivyokutana na mtu na dada yake kule na Kosti kule. Sasa kwa sababu limetoka kwa nini nakuja kucheza kesho hapa? Tuambieni huu uwanja huu jamani haumfai jamani. Huu uwanja tunaochezea sisi shehe. Mwambieni aende Morogoro kule kule. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, haishi mpaka aishe. Hii ndio ligi kuu kaka, hii ndio Tanzania kaka.
Shukrani.
Nitahama mpaka basi.
Shukrani.